Na vile vile ndege haijulikani mpaka saa hizi ilikuwa imebeba watu wangapi ndani, hiyo aina ya helikopta ya jeshi. Na pia vile vile hatuwezi jua ni watu wangapi wameweza kuumia mpaka sasa hivi, kwa sababu ile moto ilikuwa hapa ni moto kubwa.
Ukiamka salama mshukuru Mungu, ukilala vizuri mwambie Mungu asante. Kwa mara nyingine leo hii tarehe 28 mwezi wa Aprili mwaka 2026, siku ya Jumanne, Kenya imepata pigo jingine baada ya ndege la kijeshi kuweza kuanguka na kuteketea eneo ama kaunti ya Mandera asubuhi ya leo. Kumbuka mtazamaji wangu, hizi ni taarifa za huzuni mno, taarifa ambazo zinavunja moyo kwa sababu Kenya recently tumekuwa tukishuhudia visa hivi. Ni juzi tu tumempoteza mbunge yule wa Dikirr, namzungumzia Johana Ng'eno kupitia mkasa ule wa ndege na watu wengine sita waliokuwa wameabiri pale. Tulimpoteza Jenerali Ogolla vile vile kupitia ndege la kijeshi, alafu tulimpoteza aliyekuwa waziri George Saitoti kupitia mkasa huo. Kwa hiyo mikasa hii ya ndege imekuwa ikijirudia mara kwa mara. Sasa jana kuna chopa la kijeshi ambalo lilikuwa limebeba waziri mmoja wa serikali ya Rais William Samoei Ruto na wanajeshi wengine wa KDF ambao walikuwa wanaelekea katika kaunti ile ya Mandera. Sasa leo hii tunaarifiwa kwamba ndege ile iliweza kufeli na ikaanguka na kuteketea. Sasa kabla ni kufahamishe kile ambacho kimejiri, mtazamaji wangu, ningekuomba sana uchukue sekunde yako moja, kama ni mara yako ya kwanza kupatana na chaneli hii au kanda hii ya video, au piga subscription, like na kushare kanda hii ya video. Asante kwa kufanya hivyo na wacha Mwenyezi Mungu akubariki. Ni huzuni kubwa, ni kisa ambacho kimeshtua wengi na tunazidi kujiuliza maswali sisi kama Wakenya, tulikosea wapi? Yaani hata hatujapumua tayari waziri mwingine amehusika katika ajali mbaya ya ndege. Ingawaje idadi kamili ya watu waliokuwa wameabiri ndege hilo haijatolewa, kulingana na walioshuhudia wanasema ndege hiyo imeteketea hadi haiwezi kutambulika. Kwa hiyo chances of a survival kwa watu waliokuwa wameabiri ndege hilo are 0.0, yani are very minimal, ni finyu kabisa. Kwa hiyo this is another state, yani taifa la Kenya haswa serikali limepata pigo jingine, kwa sababu hii ni hali mbaya, na swali ambalo tunazidi kujiuliza, mbona mandege haya yanazidi kujihusisha katika mikasa hii ya ndege? Sasa sitaki nizungumze mengi, nataka nikuchezee kanda ya video ya jinsi hali ilivyo na ule uharibifu ambao umefanyika katika eneo la tukio, kwa sababu manyumba yaliyokuwa karibu hapo yamechomeka beyond recognition. Watu ambao walikuwa karibu hapo inakisiwa ama inadaiwa pia nao wameangamia. Red Cross kikosi kile kishafika katika maeneo yale ili kujaribu kufanya ukombozi na kujaribu kuokoa watu ambao labda wamekamatwa ama wapo katika majengo, kwa sababu majengo yaliyokuwa hapo karibu vilevile yaliweza kuteketea. Hebu tusikize.
Rescue going on. Gari ya jeshi imeisha maji imeendea. All these are people wamekuja ku witness. Hii ni nyumba imepita na hii nyumba. So we don't know kama kulikuwa na watu ndani, maybe mtu alikuwa amelala ama mtoto. So what we are doing, hizi mawe zinaondolewa moja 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 pole pole. The helicopter imeungua beyond recognition, like literally mtu alikuwa ndani or anything. Unfortunately, this is the situation. Mungu tu asaidie. You can see the police presence around here because already kuna wenye walifika mapema wameiba mabati, vitu kama hizo, zile zimebaki kidogo kidogo. Na hapa mahali ambapo unaona hiyo wanapiga hivyo maji, hiyo ilikuwa nyumba. Kwa hivyo Kazi hapa sasa ni kutafutana na kuonekane kama kuna watu walikuwa ndani. Na vile vile ndege haijulikani mpaka saa hizi ilikuwa imebeba watu wangapi ndani, hiyo aina ya helikopta ya jeshi. Na pia vile vile hatuwezi jua ni watu wangapi wameweza kuumia mpaka sasa hivi, kwa sababu ile moto ilikuwa hapa ni moto kubwa, ni moto ambayo ilikuwa mingi. So what you are seeing that young man doing there, this gentleman wenye wanazima moto, ni kwenye kunaonekana kuna moto chini.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, serikali ya muungano wa Kenya Kwanza, Rais William Samoei Ruto atatokea baadaye siku ya leo ili ahutubie taifa, kwa sababu this is a state agency. Aseme ni nani na nani alikuwa katika chopa lile, alafu baadaye atakuja kutuarifu jinsi serikali itafanya hafla ya mazishi kwa wale ambao waliweza kufariki. Unaelewa jinsi mambo haya hufanyika. Kwa hiyo sisi kama Wakenya tuzidi kuombea taifa letu tukufu, kwa sababu yani nahisi kwamba kuna mahali fulani tulimkosea Mwenyezi Mungu, kuna mahali fulani tumeenda vibaya na yale matarajio ya Mungu, kuna mahali fulani inaonekana kwamba tumemkufuru Mungu, kwa sababu matukio haya yanafuatana kwa ukaribu sana, yanafuatana kwa muda mfupi sana. Unajua ajali ni kitu ambacho kinatokea once in a while na si kitu ambacho kimepangwa, ni kitu cha ghafla, lakini wakati kinazidi kujirudia rudia, meaning kuna shida mahali. Sasa hatuwezi sema ni ndege za state ambazo ziko na hitilafu za kimtambo, hatuwezi sema ni ndege ambazo hazikufanyiwa ukarabati kabla zianzishe safari. Na unajua mara nyingi safari zile za anga ni chances of survival huwa zinakuanga finyu sana, heri hata road transport, lakini kule angani kusurvive ama ukitoka hapo ukiwa hai, labda unamuomba Mungu wako. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ndizo taarifa ambazo zinazidi kusambaa katika mitandao ya kijamii, na hapo jana tulisikia kule Sudan, sijui Wakenya wengine walihusika katika ajali mbaya na walipoteza maisha yao. Kwa hiyo it's very urgent, we need prayers, na tunafaa basi tuwajibike katika kazi zetu za kila siku, na tumuombe Mungu sana asije akatuletee mikasa hii mara kwa mara, kwa sababu inaathiri nchi. Tunapoteza viongozi ambao walikuwa na maono mazuri na ndoto nzuri kuhusiana na taifa hili ambalo lingekuja kukua kiuchumi, lingekuja kukua kimaendeleo. Na visa hivi vinatokea kipindi tunaelekea uchaguzi mkuu. Hivi ndivyo Ogolla alifariki na hadi wa leo hatujawahi ambiwa chanzo kilichosababisha ndege lile lake kuiaga dunia. Nadhani labda kuna kitu fulani fiche ambacho kinaendelea na sisi hatukijui, lakini mwisho wa siku Waswahili walisema mficha uchi hazai, yani huwezi kuzidi kuficha kitu fulani, mwishowe siku moja Wakenya watajua ukweli. Ni hata nakumbuka kule Wilson Airport kuna huyu seneta aliyekuwa attacked kule katika kaunti ya Kisumu, namzungumzia Godfrey Osotsi. Osotsi alikuwa ameabiri ndege moja pale la helicopter Wilson Airport, alafu ndege lile lilifeli na likatel, yani wakati lilikuwa linapaa liliweza kufeli na kidogo liwaue, lakini yeye na Mungu wake alimponya na watu waliokuwa katika chopa lile wakanusurika kifo. Kwa hiyo nadhani ni matukio ambayo yamejikita katika maswali mengi ambayo sisi Wakenya halisi ambao hatujui maswala yote kuhusiana na elektroniki, kimtambo, ndege zile za kimtambo, hatuwezi tukafafanua. But naamini kuna siku moja, usiku moja, saa moja, dakika moja, wakati mmoja, mwaka, yani kipindi fulani, Wakenya watakuja kujua ukweli, who is this, who is behind these issues. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media, kituo namba kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.